Good morning. Karibu kupitisha kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2020. Tunaanza na gazeti la Mwananchi. Hii ni Ayo TV, mimi naitwa Bakari Chijumba. Mwananchi anaandika bilionea Laizer afunguka, asisitiza kuendelea na maisha ya kawaida aliyoyazoea, aomba mambo matatu kwa serikali. Lakini kauli za IGP zinatutia mashaka, Chadema wasema hivyo. Uislamu unamtaka kiongozi ajitazame kwa historia yake, lakini mpinzani aongoza uchaguzi wa rais nchini Malawi. Upande wa nyuma unaandika kocha Namungo asema Mulinga alituvuruga, Biashara United yatuma salamu Yanga Azam, Lamine amfuata Morrison. Huo upande wa mbele, huo upande wa nyuma gazeti la Mwananchi. Tuko na gazeti pia la Majira. Majira wanaandika vita ya urais Zanzibar yazidi kupamba moto, wanaowania kumrithi Rais Shein wafikia 29. Silima Pereira ajitosa, asema ameingia kuinua uchumi wa Zanzibar na ataja vipaumbele vyake. EWURA kufuta leseni kampuni tano za mafuta, lakini kushuka kwa bei ya mazao kusokatisha tamaa, asema Majaliwa. Mchakato wa waomba urais Chadema waelekea ukingoni. Boti ya zama ya ua Kigoma, mtumbwi wapigwa radi. BAKWATA wasisitiza mwaka huu hakuna ibada ya hija. CCM Mara ndoto ya Bulaya Matiko asatimia kamwe, wasema hivyo. Upande wa nyuma anaandika Simba sasa hesabu zote kwa Tanzania Prisons, mashabiki waandaa sherehe za ubingwa. Sare ya Yanga kueleza vita nafasi ya pili, kocha afunguka. Upande mbele, upande wa nyuma gazeti la Majira. Tuko na Uhuru. Uhuru Vijijini wanaandika fukuzwa kazi kwa kukaidi agizo la rais. Kurasa 4 huu TAKUKURU ya hoji vigogo TIC Brera mwenyekiti katibu CCM wanaswa Manyara. Matukio ya kuchomwa mishale yatishia walimu, lakini EWURA kufutia leseni kampuni za mafuta. Kijana amliza waziri mkuu Majaliwa. Pana nyumba anaandika kocha Yanga funguka, sare ya Namungo FC, serikali atoa kauli mashabiki Sokoine, DC Kinondoni ajifariji. Ni upande wa mbele na upande wa nyuma. Tuko Nipashe wao wanaandika shambulio la mishale dhidi ya walimu la zua taharuki, ajali ya boti ilivyoua 9 Ziwa Tanganyika, 51 waokolewa ni baada ya kupigwa na dhoruba. Lakini utata Lissu kugombea urais kupitia Chadema, mwanachuo adaiwa kuua mwenzake akigombea msichana. Upande wa nyuma anaandika Zidane mpiga chapuo Ramos, ushindani bara wa kolea mkiani. Yanga yapata pigo lingine, beki wake Kisiki afungiwa mechi 3, huku kocha Mbelgiji akilalamika washambuliaji kumwangusha. Upande wa mbele, upande wa nyuma gazeti ya Nipashe. Tuko na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika Pereira ajitosa urais Zanzibar akitumia kete ya uchumi, wananchi wakoshwa ujenzi wa miundombinu, Tanzania asisitiza kufutiwa kabisa madeni, EWURA ya Wambogo kwa wanaoficha mafuta. Pana nyuma anaandika Yanga Azam zebeba Simba, mashabiki Mbeya City Yanga Simba wapigwa marufuku, masaa Yanga mkataa Morrison, Simba yaanza kusherehekea ubingwa. Upande mbele na upande nyuma gazeti la Habari Leo. Tuko na Tanzania wanaandika urais Zanzibar kama bara 2015, wagombea CCM sasa fikia 29, Pereira Simba apandisha joto, mgombea wa upinzani aongoza matokeo ya urais Malawi, ajali ya basi yaua watatu na kujeruhi 25, wafanyabiashara wanaoficha mafuta washushiwa rungu. Upande wa nyuma anaandika mashabiki Simba waitwa Mbeya, Lamine majanga tena, baba Beyonce washauri wanaume. Upande mbele na ule upande wa nyuma. Hitimisha na Mwanaspoti anaandika Simba kupelekewa mzigo uwanjani, Rashford mikononi mwa Jay-Z, kazi imeisha, Morrison aletewa mjanja wake Yanga. Kocha ataja wengine wanne, Yanga wamuita Mulinga Chemba, Lamine apigwa nguo mpya. Pana nyuma anaandika wapewe Salah, asema ni muda wao. Juve, Inter na Barcelona vitani. Ni upande mbele au upande wa nyuma. Gazeti la Mwanaspoti linakamilisha habari ambazo zilikuwa nazo magazeti asubuhi. Msiendelee kufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com, usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Millard Ayo.